We've analyzed over 5,000 photos and videos shot on the ground that day. We've determined when each was shot using camera metadata, live stream timings, and public clocks visible in the shots. And we've plotted where they were shot on a 3D reconstruction of the site, giving us a second-by-second, 360-degree view of what happened next. We left the protest at 20 minutes past 2, with police in full
Anapiga watoto wetu risasi kama wanyama. Hiyo ni massacre ya Kenya. Hiyo ameanza massacre Kenya.
Afadhali mtuue sisi wazee, mumetuachia nani? Sasa huyo kijana amekufa hapo, mama yake amewachwa na nani? Kama baba yake akituua ataongoza nani? Shaitani.
Do something. It cannot be a matter of killing.
Huu ni mtoto wako analetwa kama maiti jioni. Huu ni ndugu yako analetwa jioni, utafanya nini?
Niko na wagonjwa, watu wa gunshots karibu 10 na askari wengine.
Enda kimbia, tutaua wengine wengi. Enda chukua wengine. Sawa.
Unatoka kutoka.
Ati utaua wengine wengi.
Okoa ile amepigwa.
All I have is a phone. All I have is a phone. All I have is a phone.
Man, this come down to poor, man. This come dead. What am I gonna tell your sister, man?
Ambia hao wengine wasonge kando, mimi na wewe mpaka mwisho. Ambia hao wengine wasonge kando.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Kukumbusha tu mtazamaji, iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili. Uende chini kwenye sehemu ya maoni uweze kuniambia maoni yako ni gani, na vile vile unatazama video hizi ukiwa wapi. Na ningependa kusema kuchukua nafasi mara nyingine tena mtazamaji, kusema kwamba shukrani za dhati sana kwa wale watu ambao tayari washaungana na familia hii, wale ambao washa subscribe mtazamaji, kile ambacho umekifanya ni kizuri sana, na vyema pia utaniambia ikiwa uko Kenya, uko pande gani ya Kenya, ni wapo uko sehemu za nje ya nchi pia ni vyema uniambie uko wapi. Ukiwa uko Tanzania kule Arusha, uko Uganda, uko Malaba, pale popote pale ambapo ulipo, uko Somalia, Ethiopia, Sudan, pale popote wale ambao wako Dubai, watu kama Elme 254, asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Watu kina Maureen, asanteni sana. Na Yvonne akiwa kule upande wa Amerika, na pia Joshua ukiwa upande wa Turkey, nashukuru sana kwa nafasi yako ambayo unaichukua kwa kusubscribe na kutazama video hizi. Mtazamaji, nilisema kwenye video ambayo imepita ya kwamba tutazungumza kidogo kuhusu ili swala la the BBC, the Blood Parliament. Na kitu ambacho naweza nikasema, nimesikiza baadhi ya watu, nimesikia mtu kama Peter Kaluma, baadhi ya watu tu viongozi ambao wanamsupport, wale watu ambao wanamsupport William Samoei Ruto bila kuangalia mwelekeo, bila kuwa na mwelekeo ama bila kujua kwa nini unamsupport William Samoei Ruto. Kusema kwamba the BBC license should be withdrawn from them because they've covered the Blood Parliament. Nimetazama hiyo video mtazamaji ya Blood Parliament, na kuna baadhi ya mambo ambayo nimeangalia. Kitu ambacho naweza nikasema, nimeangalia watu vikundi vya watu wangapi? Vikundi vya watu watatu. Kikundi cha kwanza ni kikundi cha wale watu ambao walikuwa wanaua watu, yani policemen. Nimegundua kitu kimoja ya kwamba wakati ambapo polisi walikuwa wanaua hawa polisi, they had got no target, like mtu akutoka tu police station na akasema kwamba mimi naenda kumuua mtu fulani. Ushaelewa? Like hawakuwa na specific people wenye walipaswa kuua. Au ni polisi. Hawakupaswa, yani they had got no people in their books, maybe waliandika chini ya kwamba mimi kama mtu fulani naenda kuua Rex, ama mimi kama mtu fulani naenda kuua Onyango, ama mimi kama mtu fulani naenda kuua Maina. They had got no list of anybody, people they were going to kill. Ni ile walifika pale wakaanza shoot to kill. They were killing anybody, they were just killing anybody, they were just shooting. And then bunduki kikushika, risasi kikushika, you die. They had got no specific people they were going to kill. Kikundi cha watu wa kikundi cha pili Ni the people that were killed. Wale watu ambao waliuawa, hakuna mtu yote ambaye alijua ya kwamba siku yake ya kufa itafika. Hamna mtu yote ambaye alijua kwamba leo tukienda maandamano, tutaenda kule pale, tutaenda kule bungeni na mimi nitakufa kule. Hamna mtu yote ambaye alijua ya kwamba mimi siku yangu ya kufa ni hii siku. Ushaelewa? Na kikundi cha tatu ni wabunge. Wabunge hawakujua ya kwamba tarehe 25 mwezi mwaka wa 2024 vijana watapenya mpaka kule bungeni na wakimbie. Like they were not prepared to run. They didn't know that maybe the Gen Zs wangeweza kufanya jambo ambalo linaweza likawashtua nao wakakimbia. That is about the Gen Zs. They didn't know that anything like that could happen. Ushaelewa? Yani, in other words, I'm trying to say that what happened, the Blood Parliament coverage imefanya kitu kizuri kwamba kwa sababu imetujulisha kwamba nobody expected this. But licha kusema kwamba polisi hawakufanya hivi nini, kuna jambo ambalo lazima tuelewe ya kwamba all these things could have been prevented. Haya mambo yote kuna jinsi ambavyo yangezuiliwa. Yangezuiliwaje? William Samoei Ruto angesikia kilio ama vilio vya vijana wakati ambapo walikuwa wanalia wakisema kwamba Ruto usifanye hivi, usifanye hivi, fanya hivi, wangezuia. Lakini alieka sikio nta na akajifanya kwamba yeye ni gwiji na hawezi akasikia chochote ambacho vijana wanalisema, akaanza kufanya mambo yake. Ndio maana ulikuja ukapata kwamba watu walikufa, alafu baada ya watu kufa akaekewa lawama yote ya vifo vya watu nini, aliwekewa yeye, kwa sababu yeye alikuwa na uwezo mkubwa sana ya kuzuia mambo kufanyika.
These gentlemen were genuinely fighting for their lives. I jumped across the gate to see if I could provide help, but this young man had lost his life.
Nani makarao kuua watu? Sisi muendelee mbele na demonstration. Sisi tunawapiga support.
From that moment, the Gen Zs were very close to parliament. The only thing that they could fear was fear itself. And they said that enough is enough.
Sasa hivi nasikia watu wanasema kwamba BBC license zao zinafaa zichukuliwe mara nini, lakini pia najua William Ruto mwenyewe itafika wakati ambapo atapiga simu ama atasema ya kwamba BBC wamefanya kitu kibaya. Haya, kesho, hata si kesho, naona kesho tunaanza kusikia kwamba wao au watu kama kina Oscar Sudi wanazungumza kama mazungumzo yake Uhuru Kenyatta ndio imeleta tatizo, imeleta shida. Sasa sembuse hii BBC coverage. And of course kitu ambacho tunajua kwamba BBC wanafanya kazi yao, hakuna jinsi ambavyo utaenda kuwaambia kwamba pull this down. Okay, hawata pull kwa sababu kwa nini? Okay, why are you telling them to pull? Why are you telling them to pull it down? Wakati ambapo wewe mwenyewe vijana walikuwa wanakuambia kwamba wacha hii, wacha hii, ulikataa kuacha. So wewe utaanza kuambia BBC ambao wamecover ile, wamefanyia coverage, wametuletea details how it happened, how it started and how it ended. Wewe utakuja kusema kwamba pull this video down. Haiwezekani mtazamaji. Kuna baadhi ya mambo ambayo haiwezekani. Babu Owino amezungumza kwenye hiyo video. Sijui kwa nini ile ya Sifuna wakati ambapo Sifuna alikuwa anazuia polisi wasiue vijana kule bungeni. Sijui kama kwa nini haijawekwa, lakini hiyo pia kila mmoja anajua kwamba kilifanyika. So haya mambo ambayo kila wakati yanafanywa, mtazamaji, na hao viongozi wanapaswa kujiuliza kwamba madhara yake ni gani. Ushaelewa? Kiongozi kabla hajafanya jambo anapaswa kujiuliza kwamba madhara hili jambo ambalo nalifanya ni gani? What is the side effect of this thing that I'm doing? Like literally, how is this thing going to affect, like how is it going to affect me? Or how is it going to affect somebody else? Those are the things that you're supposed to look at. Before you do something as a leader, or before doing something as someone maybe who is leading, who is in the forefront, you need to ask yourself several questions like, what is the side effect of this thing that I'm doing? Like, how is it going to happen? Like, how? Ushaona? Haya mambo ndio mtazamaji wakati mwingine unapaswa kujiuliza kama kiongozi. Lakini je, haya mambo yanaweza fanyikaje na viongozi ambao tuko nao ni wale ambao wanajipenda, wale watu ambao wanataka wasikizwe sana bila kusikia wengine. Mimi kitu ambacho nakijua ni kitu kimoja, kwamba mtu kama kiongozi anapaswa kuwa mtu ambaye anasikiza watu sana kuliko kusikizwa. Lakini hawa wenye tuko nao wanataka sana wasikizwe kuliko kusikiza licha kusikiza yani wanapenda sana kusikizwa na hawasikizi watu.
Hilo ndio jambo ambalo nimekuja nikagundua kwamba they love being heard but they don't want to hear people. Like mimi mtu binafsi napenda sana nisikizwe, lakini mimi sipendi kusikiza watu. I think that is a mistake that is happening. Ushaelewa? Mtu anatoka tu mahali fulani na anasema kwamba mimi nataka kufanya hii, ya kwamba mimi nafanya hii. Mimi natusi Rigathi Gachagua, mimi natusi Uhuru Kenyatta, mimi natusi mtu fulani. Lakini wewe hutaki kujua ya kwamba wakati ambapo wewe unatusi watu, wewe maneno yako nani na, yani wewe unapaswa kusikiza nani? Wewe wakati unatusia unatarajia sisi wenyewe tusikize yale mambo ambayo unayasema. Lakini wakati sisi tunazungumza kama wananchi, nyinyi wenyewe hamtaki kusikia yale mambo ambayo tuko nayo sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndio tunaumia. So mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia uniambie maoni yako. Sijatetea mtu, nataka tuelewane hapa. Hawa polisi ambao waliua watu, mimi sijawatetea. Nimejaribu tu kusema kwamba wakati ambapo walikuwa wanaua watu, they didn't plan. Yani it was not in their mind that there's a specific person that they're going to kill. So in other words, kitu ambacho najaribu kusema ni kwamba wakati ambapo unatoka ama wakati ambapo unaenda mahali fulani, mtazamaji, unapaswa kushukuru Mungu ukiwa umerudi salama. Yaani wewe tuna muda wako, uwe tuna nafasi yako na useme kwamba mimi siwezi nikafanya hili jambo ama mimi nataka nifanye hili jambo. Ukirudi nyumbani salama, wewe shukuru Mungu. Kwa sababu huwezi ukajua, hakuna mtu ambaye anajua ya kesho. Pengine wewe mwenyewe unaweza ukatarajia, uweze ukafanya mambo yako ukijua kwamba mambo itakuwa sawa, ama ujue kwamba mambo ni vile vile jinsi ambavyo wewe mwenyewe unapanga, lakini unakosa kujua ya kwamba haya mambo yote ambayo unayafanya ni Mungu tu ndiye ana mipango yake. Ushaelewa? So hata wale watu ambao waliuawa hawakutarajia kwamba vifo vyao vinaweza vikafika ama wanaweza wakauawa hiyo siku. Ushaelewa? So mtazamaji, naomba uniambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni kutokana na hili swala la viongozi watu kama kina Peter Kaluma kusema ya kwamba BBC wanapaswa leseni yao inapaswa kuchukuliwa. Na je, unahisia kwamba hii video ya BBC inapaswa kupuliwa down, because that is where I know they are heading to, pulling the blood parliament down. Nisikie maoni yako mtazamaji. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.